Karibu mtazamaji. Mshukiwa wa mauaji ya mwanamke mmoja na mabinti wawili wa familia moja katika mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi ni raia wa Ethiopia ambaye ana kitambulisho cha Kenya. Akitoa taarifa ya mauaji na utekaji nyara katika kamati ya bunge kuhusu usalama, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja amesema kuwa mshukiwa huyo alikuwa na wake watatu nchini Ethiopia na alimuua mmoja pamoja na wanawe watatu. Mshukiwa huyo pia anahusishwa na mwili uliopatikana umekatwakatwa katika makaburi ya Lang'ata.
On 31st, police officers in Lang'ata found skeleton of a human being. This human being, the skeleton, we are connecting again to the same suspect who killed the three. It's a lady. We are just waiting for DNA to connect. But for technically, we have connected the suspect to the body and the crime. When we went there yesterday, we recovered several items, lady items, the bag, the shoes, open shoes, and the relatives came. They positively identified the shoes to be belonging to that lady called Deka. This person is a Somali, I think, from Ethiopian origin.
But you are given that he is a holder of a Kenyan ID number.
Yeah, but originally he came.
Sorry?
Originally, even me, I'm a Luo, but I came through Sudan, Kenya. So I think he's a Kenyan.
But it's a Kenyan.
We are going to verify further because he had a family in Ethiopia, and we understand, not confirmed very much, that he had three wives, and in Ethiopia he killed one of the wives.
Because okay.